Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Juma Lokole kuwa ameandika ujumbe huu, lakini wataalamu wa mambo wafichuzi
Wapekuzi.
Wapekuzi wa mambo wameweza kupekua na kupata maana yake. Kwa kweli comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Kweli.
By the way, Juma Lokole hajataja mtu, lakini ameposti video ya Tanasha na kusema kwamba mtoto wa kike mbichi kama hajawahi kuingia reba. Anasema kimwili kiduchu hadi raha, hamtishi bwana usiku kwa kukoroma. Anasema jamani, Tanasha ni mzuri mashallah, Sasa katika hii sentensi kwamba kimwili kiduchu hadi raha, hamtishi bwana usiku kwa kukoroma, watu wengi wakasema kwamba huyo Zari
kabarikiwa. Kwa maana yake mwenye mwili mkubwa anayekoroma ni nani?
Sasa hapa hivi manake ndo sasa watu wanaanza kusema kwamba sasa Juma Lokole ameanza tena kuingia tena ndani kwa Zari, ni kama vile kuwa ndani hajui kukatika.
kwamba kwa Tanasha kwamba Hajui kitandani ni mzembe.
Kwa hiyo kumbe leo tena Zari tena amekuwa
maana yake anaingia mpaka ndani usiku huwa anakoroma.
Huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Zari waga anakoroma. Jamani, hii ni dhambi sana. Jamani, mimi sina timu, bati hakuna awali mbovu. Yeye ndo kazaa watoto wawili na mama wa watu, sijui dada wa watu yuko vipi huko. Anasema msifie mwingine bila kumponda mwingine. Ningekuwa mimi ningeshakuja kukuzaba hapo ulipo, maana maumivu anasema kwamba maana uvumilivu sina. Koroma Zari, koroma kama generator bovu, kikubwa uhai tu. Au timu Zari waungane, wakodi watu waweze kumtandika huyu jamaa na kumshikisha adabu. Huyu hapa kaja akasema da, nyie nimecheka jamani, ka huyu kaka ni moto wa special, kwamba huyu kaka moto wake ni special. Anasema mimi ningekuwa timu Zari ningefanya jambo Kwa sababu kwamba anazingua kinoma Juma Lokole.
lolote.
Kwa sababu kwamba eti nani anakoroma da ila Juma. Kwa sababu kwamba tumemwandalia kitu kizuri, atapenda tu tarehe 30. Akipanda jukwani.
Unaona?
Siku ile amesema akipanda jukwani jamani, Mponde mayai.
Fanyeni kitu. Maana hao kwenye group washajadili. Juma Lokole hapandi.
Kwa sababu ameshasikia.
Ameshasikia. Mjanja ile mtandao mna comment kwenye page yake. Anapita yani hamtampata.
Huyu hapa akasema kwamba Juma Lokole yani ana dhambi. Eti amtishi bwana kwa kukoroma. Kwa sababu kwamba mbwa huyu ana kifo kibaya kweli kweli. Natamani ningekuwa mchawi ni mroge awe ndondocha wangu.
Juma Lokole wampende sasa hivi. Mwanzo zamani kama msifia akiwapondea watu wengine, watu walikuwa wanaposti vile viclip ya kwamba mimi kwa kweli simpendi Tanasha, simpendi Hamisa, simpendi Mange Kimambi.
Watu
wanachukua ile, wana crop ile ya Hamisa simpendi na Tanasha. Timu zao wanafurahia kwamba Juma Lokole hawapendi. Leo kabadilisha kidogo tu. Maana kumpangia mayai vinza. Yaani kidogo tu. Alafu watu wanaanza kumpangia kumpiga. Mbona timu Tanasha hakufanya hivyo? Mbona Hamisa hakufanya hivyo? Maisha mengine yaliendelea tu kama kawaida. Jamani, dunia hii, mwacheni bana kijana wa watu, msije mkampa pressure bure, mshaanza akaanza kuwaza kwenda kwa mamake Marekani huko. Kwamba bora tu niamshe maana hapa hali imeanza kuwa mbaya.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu Juma atakufa mdomo wazi. Anasema kwamba hadi Zari amsamee lazima atakufa mdomo wazi. Kwa sababu kwamba Yani timu Zari mko wapi jamani?
Msamee.
Huyu asgirl wa Mama Dangote anasumbua sana. Kwa sababu kwamba ila Juma ni sinichi. Yani mimi naumia kinoma. Zari the Boss Lady hata kama mmeachana, mwambia Mondi amuonye chawa wake. Hii itaenda mpaka kwa watoto. Yani watajengeana mabifu sana. Alafu Zari wewe upo na uwezo wa kulea wanao na kuomba uache kwamba na kuomba uachane na hii familia, itakuua kwa pressure kabla ya muda wako. Yani familia hii ni hatari sana, kuanzia bibi mpaka ukoo mzima ni hovyo kabisa. Anasema watakuzalilisha sana, wabroko tu wote.
Hatari.
Kila mmoja anazidi kudondosha
Sasa, ila timu hii, hii timu hii, sio timu Zari ni ya kuogopa. Yaani wanaumia, yani kitu utafikiri, yani si kafanyiwa nini. Unajua kumbe kwa mfano hizo situation ambazo wanavyomuongeaga Hamisa Mobetto, angekuwa ndo Zari the Boss Lady. Ai, Sidhani wale wanaomuongea sio ingekuwaje yani.
Wanafanyaje?
Wanavyomwongeaga Hamisa Mobetto.
Ah, kweli.
Mwanga, mchawi wewe, sijui nini, pugi, kigodoro, nini. Yaani mambo yote waga ni yake. Anaweza kupumzika mwezi moja, unaofuata akamwandama. Wiki moja unaofuata unamwandama. Lakini mbona yeye hajawahi kusikia hata timu yake inasema tupige watu? Timu yake haijawahi kusikia ya Hamisa inasema kwamba tutakiwa tumpige huyu alianzisha huyu. Yupo kimya.
Haina nguvu.
Hawa watakuwa na pesa hawa. Watakuwa na pesa, watakuwa labda wana akaunti ya kikundi. Wanakopeshana kwa wiki hata milioni milioni hawa.
Timu Zari.
Hawa wako vizuri hawa.
Hata mimi ni timu Zari.
Na uko timu Zari? Nakuona kabisa. Ndio maana nakuona kabisa. Mi acha niende tu baki bila timu. Maana nakuona kabisa kwa sababu unakuwa caption unazielewa haraka haraka.
Eti nakuona.
Za Juma Lokole unazitafasia haraka haraka, sema hapo amelengwa Zari wetu ili mtiane sumu, muandame Juma wa watu wafukuzwe kazi, mara sina Jamal Aprili si anakosa gani kijana watu wa the storybook. Sijui, jamani hatari sana.
Huyu mwingine sasa kwamba pole sana dia. Umeongea kwa hasira sana. Mimi ni timu Zari, lakini niseme tu kwamba Juma yupo kazini. Akitoka hapo anakuwa mpole sana. Kwa sababu kwamba ushauri mzuri sana. Hawa watu kwamba hawa Waswahili wangekuwa wana muheshimu sana Zari, wasingemwacha Juma Lokole mzalilishe kiasi hiki. Ila wao wanaona raha tu. Na Mondi yupo kimya, mzazi mwenzake anazalilishwa kiasi hiki. Kweli inaniuma sana. Leo Zari anakoroma.
Hawa watu. Yaani unajua Juma Lokole
Kweli leo Zari anasema leo Zari anakoroma.
eti analala na koloma, lakini nani
Ile eneo linaweza likapita.
huyu na wamesha, yani Juma Lokole hii wiki kwa kweli ameamulia hii wiki. Leo Jumaa ngapi? Jumatano. Sasa hii wiki ni ndefu sana.
Kwamba leo Zari anakoroma. Eti Tanasha na kimwili kiduchu hamtishi Zari kwa kukoroma.
Hamtishi bwana kwa hamtishi bwana kwa aise.
Kwa kukoroma.
Kwa maana yake wasema je, nani sasa ambaye ashaye kulala na Mondi afu hamtishi hakolomi? Anayekoloma ni nani?
Mwenye mwili mkubwa ambaye hamtishi bwana kwa kukoroma.
Mwenye mwili mkubwa. Yaani Juma Lokole anasema yeye anawashinda. Mimi sijataja mtu kwa sababu mimi nimeandika watu, nimetaja Tanasha mko watu umejiongeza nyewe wenyewe kwamba eti anakoloma ni Zari the Boss Lady.
Nimetaja Tanasha. Tanasha ndo mzuri, nimemsifia.
Sijataja hata sema hata T hamjaona kwamba tutaamini kwamba ni Mama Tifa. Hata N tu sijaweka mkusema ni Mama Nilani. Yaani kitu chochote sijaweka. Alafu kwa nini mnanisingizia? Diamond wanachuki na mimi, wataka tu nifukuze kazi bure tu Diamond. Poa tu, lakini Mungu ndo anajua. Atawashinda kesi hiyo mbona.
Basa kwamba hiyo sio dhambi kwake. Mbona anakumbuka Tanasha alivyomtukanaga bila Zari hawa gani Zari dawa yao. Walivyomtukanaga, yani bila Zari hawa gani Zari. Jamani hayo maandika sijui aje. Kwa sababu kwamba Lokole anatafuta ugali, anasema kwamba Mama Tifa, naomba uachane na huyu mchawi, atakuhangaisha kichwa tu bure. Kwa sababu kwamba si mlisema kategesha mimba, mkamsema ni mchafu, why leo WCB ni kampuni ya kike. Eti si mlisema ametegesha mimba, why leo?
Amtegesha mimba Tanasha. Kwa nini leo tena amekuwa kiaminio chenu?
Why leo?
Imekuwaje?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.